Baada ya klabu ya Simba kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na timu kutoka pale nchini Misri Al Ahly, kocha Simba alieleza wazi kuwa msimu ujao anahitaji kuwa na wachezaji wazuri ambao wanaweza kupambana kimataifa. Kocha Benchika aliweka wazi kuwa timu hiyo inahitaji wachezaji wengine wapya ambao wana uwezo wa kupambana na timu kubwa kama Al Hilal. Kauli yake hiyo imezua mjadala mzito baada ya taarifa kutoka kwa viongozi wa Simba nao kutoa neno kuhusiana na mwekezaji Mohamed Dewji. Taarifa hiyo iko kama ifuatavyo. Taarifa za Mohamed Dewji kutolipa mishahara wala kuhusika na chochote ndani ya timu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa zinatolewa na viongozi wa ndani kwenda kwa waandishi wa habari, wachambuzi ili kufikisha ujumbe. Namna hii ni kutengeneza ugomvi wa mwekezaji na mashabiki na wapenzi wa timu, kwani linalosemwa lipo ni muda sasa wa Mo na watu wake waje kuweka sawa jambo hili kwa kuzungumza ukweli. Kwa hivyo kuna taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ya jamii ambazo zimetolewa na viongozi wa Simba kuwa Mohamed Dewji kwa sasa hatoi pesa yoyote inayohusiana na wachezaji, kulipa mishahara pamoja na mambo mengine katika klabu hiyo. Kwa sasa umefika mwaka mmoja. Hivyo hizo ni sababu zinazopelekea sasa timu hiyo kuweza kufanya vibaya katika mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya kimataifa. Taarifa hizo tumezipata sisi kama Real Media, lakini japo Mohamed Dewji mwenyewe katika upande wake hajaweza wazi wala kuzungumzia au kukubali au kukataa kuhusiana na namna ambavyo anahudumia klabu hiyo. Mohamed Dewji, kumbuke kuwa alikuwa ni rais wa heshima katika klabu hiyo, lakini kabla ya hapo alikuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Kwa sasa nyadhifa hiyo imeshikiliwa na Murtaza Mangungu pamoja na mwenzake Try Again. Lakini taarifa zinadai kuwa Mohamed Dewji baada ya kuondoka katika cheo hicho amekuwa haihudumii klabu wala hatoi pesa za usajili pamoja na mambo mengine. Kama unavyojua timu ya Simba msimu uliopita Mohamed Dewji aliweka wazi kuwa aliweka shilingi bilioni 3 kwa ajili ya usajili, taarifa ambazo pia hazijathibitishwa na viongozi wa Simba wala kukataa au kukubali. Hatuna cha ziada. Hii ni Real Media. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Bye bye.